Wengi walioajiriwa hutegemea ajira hizo kama njia pekee kujikimu maishani, lakini wengine huwa na biashara za kandokando kujiongezea mapato yao. Katika eneo la Maziwa huko Kahawa West, nilikutana na mwanadada aliyegeukia biashara ya kuunda fanicha kutokana na matairi yaliyotumika, biashara ambayo imemkuza kwa kiwango cha kusema kwamba hatamani tena kuajiriwa. Je, ilikuwaje akaacha ajira na kugeukia sekta ya juakali? Hii hapa simulizi yake katika makala yetu ya kila wiki ya Mwanamke Bomba.
Naitwa Lucy Wanjeri Njuguna, nilikuwa in one of the telecommunication companies Kenya, upande wa Nanyuki. Contract iliisha, then kulikuwa na renewals, but nikajiambia, do I really want to do this? Kwa sababu kutoka tu utotoni nimekuwa very artistic, so alafu kuna vitu tu napenda tu kujifanyia. Nikiwa employment nilikuwa naona tutorials YouTube. So the first time nilitengeneza chupa, then ikanipeleka kwa channel ingine, nikapata huu mfano wa tairi. Then from there nikasema I think this is what I want to do, and that is how I came about with my company. Ilichukua muda kidogo kwa sababu sikuwa na tools ambazo ziliweza kutosha, lakini practice makes perfect. Niko na fundi anafanya mostly kazi ya mbao kwa sababu hiyo sijasomea. Anything else, rangi, kufanya attachment, screws and all that, hiyo nafanya.
Na wakati ulipoacha kazi ukaamua kwamba hii ndio kazi unataka kuifanya, wenzako ambao ulikuwa umeajiriwa nao walichukulia namna gani?
Na in fact wengi wao walinifurahia sana, walini encourage na hao ndio walikuwa customers wangu wa kwanza. Na pia nyumbani nimepata support ya kutosha. Kuna kazi haina challenge juu pia hii kuinhale hizi fumes, health ya mtu inaweza kuwa affected, so lazima uvae protective mask kama hii. Changamoto nyingine pia ni pricing. Kwa sababu mtu anaona unatumia tairi anadhani kwa sababu ni recycle, anaona ni kama una overprice vitu, lakini ndio tairi kama hii ikuwe nzuri, ikuwe ya kupendeza, lazima itumie materials ambazo zinafaa. Sababu kama hii tairi for example nimepaka undercoat, ndio nikipaka the main color, the main coat isichipuke with time. Wakati wa kutafuta materials ni challenge. Considering mimi ni mwanamke, chenye mwanaume atauziwa na bei ya chini, mimi nitauziwa bei ya juu. Sababu kwanza mtu anashangaa, wewe unafanya nini huko? In fact kuna mmoja aliyeniambia, we dada unafaa kuwa umeolewa, unafanya nini huko? So kuache kuwa na hiyo stereotype ya mwanamke haezi pigilia msumari, vitu kaa hizo. Hii kazi naipenda kwa sababu inanipatia riziki yangu ya kila siku na ni kazi ambayo siezi sema na regret kuingilia sababu ni field bado watu.